Naam, huko katika nchi ya Russia kulikuwa kuna shamba moja la mipunga. Mwanga mkali ulikuwa unaonekana nyakati za usiku, na nyakati hizi zilikuwa nyakati zile ambazo watu wote walikuwa wamelala. Lakini mara ghafla alionekana mmoja kati ya farasi ambaye alikuwa katika eneo lile pale. Farasi huyu alikuwa na mwendo wa tofauti kidogo. Siku iliyofuata basi familia moja iliyokuwa na watoto watatu, baba yao aliwaita tena kwa kengele kuja kuona nani alifanya ushenzi katika shamba lao la mpunga. Pindi ambako baba yao aliweza kuwaita watoto wote hao, kijana wao mmoja anaitwa John aliweza kuchaguliwa yeye ndo kuwa mlinzi wa shamba hilo, kwa sababu John ni mmoja kati ya mtu ambaye ni mfanyakazi mzuri sana. Basi John alikuwa amekamata nungunungu wake mdogo. Basi familia nzima iliamua kuondoka pale shambani na kumwacha John akiwa ameshaanza kazi hiyo ya ulinzi. Majukumu nyakati za usiku yalizidi kuendelea. John aliweza kujikuta akianza kusikia kelele za mtu kama vile anakimbia katika eneo la shamba lao. Hapo ndipo alipokuwa anajaribu kuongea na nungunungu wake na kuweza kumweleza kwamba huyo anayekimbia katika shamba letu siku ya leo nitahakikisha kwamba nimemkamata. John alijikuta akiwa mbele ya farasi mmoja mkubwa kinoma noma. Farasi huyu alikuwa mrefu kuliko hata umbo la kwake John. John alimweleza wazi na kumwambia kwamba kama wewe ndio ulikuwa unachafua katika shamba letu, siku ya leo ndo mwisho wako. Akapanda juu ya mnara ule na kisha akamrushia farasi yule pale katika shingo yake kamba. Farasi yule kisha akaanza kukimbia huku na kule. Farasi huyu aliweza kumtoa John Berenge katika hali ya spidi kali kinoma noma. Mara ghafla kamba ambayo ilikuwa katika eneo lile la mnara nayo pia iliamua kuvunja mnara ule na kuweza basi kumfanya John aweze kupata moja kati ya kigari ambacho ni cha ajabu. John aliingia katika mchezo wa kitoto. Shamba zima lilianza kuonekana kama vile sehemu ya ajabu. Farasi huyu alikamata barabara na kupaa mpaka angani. John akaanza kuona view ya nchi, akaanza kuona kijiji chao akiwa juu angani. Hapa John alianza kujiuliza maswali mengi, lakini furaha yake iliweza kubadilika pale ambapo farasi huyu alianza kudondoka kuanzia juu kuelekea chini. Kila kitu kiliharibika kuanzia hapo. John alijikuta akiwa amegonga kichwa chake chini na kuzimia. Nyakati ambazo alikuwa ameweza kuinuka, alikutana na nungunungu wake yule yule. Lakini hapo ndipo ambako alimkuta farasi yule akiwepo amezama ndani ya maji, dimbwi zito la matope. John alitumia nguvu na akili zake za mwisho kuweza kumuokoa farasi huyu, lakini hapo ndipo ambako akili iliweza kufuata. Baada ya kumuona farasi huyu hana uwezo wa kuweza kutoka katika eneo lile pale, aliona kufunga kamba hiyo katika moja kati ya kinu ambacho kilikuwa kinatumika kuvuta maji katika eneo hilo hapo. Basi kinu kile kiliweza kufanikisha kumvuta farasi yule kwenye maji. Hapo ndipo ambako John aliweza kufanikiwa katika jaribio hili hapa la pili. Kulingana kwamba alikuwa ameshamkamata farasi huyo katika shingo, basi yeye kwa upendo wake na huruma ilibidi amwachie farasi yule. Lakini farasi kipindi ambacho anaondoka aliweza kumpa ishara ya heshima. Kisha farasi akaanza kuchanja mbuga na kupaa mpaka angani. Jioni wakati ulipowadia mida ya saa 12 kuelekea saa 1, ndipo ambako John aliweza kwenda kuangalia shamba lao na kuona kwamba shamba hilo limechafuka kinoma noma na mazao yao yote yameweza kulala chini. John alikuwa muoga kinoma. Basi akarudi kulala katika moja kati ya zizi. Zizi kulikuwepo hakuna kiumbe wa aina yoyote nyakati hizo za usiku. Ilipofika saa 1 kuelekea saa 2 asubuhi, ndipo ambako John aliweza kuona farasi ambao ni farasi wawili. Katikati ya farasi hao wawili kulikuwa kuna farasi mmoja mdogo aliyekuwa anaweza kuongea. Sasa John alimwambia aweke silaha yake chini, lakini hakuweza kabisa kukubali kuweka silaha ile chini. Farasi huyo alikuwa na uwezo mkubwa sana. Alimwasha John kichapo kimoja. John akapiga hiyo nyama hapo chini. Ndipo ambako John anapokuja kuzinduka, farasi huyu anamweka wazi kwamba yeye ni mtoto wa farasi yule aliyeweza kumpa huruma katika siku ya jana. Yeye ni farasi yule wa maajabu. Farasi huyu anamwambia kwamba mimi ni mtoto wa kwanza wa kiume na ameweza kukabidhi farasi hao wawili weusi, farasi wa maajabu tena warembo, kama vile heshima kwako wewe. Lakini furaha hii inaweza kuvurugika pale ambako babake mzazi John anakuja katika shamba lao na kuweza kukuta shamba limechafuka kinoma noma. Mzee anakuja mpaka katika eneo ambalo John alikuwa anatarajiwa aweze kulala. Sasa basi John anaweza kumwambia kwamba Fall, baba yangu mzazi anakuja na atakuja kuniletea noma kinoma noma. Basi John kwa heshima, Fall anamchukua na kumweka mbali na shamba lile, Ni nyakati ambazo Fall pamoja na John anagundua kwamba amewaacha farasi wale nyuma, ndipo ambako Fall anapiga mruzi mmoja wa hatari. Mruzi ule unaweza kuwaita farasi wale kabla ya kaka zake pamoja na mzee wake kuweza kuwashika. John anafika katika mji mkuu ambako huko ndipo ambako kuna watu wenye pesa nyingi kinoma. Watu wengi walikuwa wanaangalia farasi yao, lakini wengi wao walikuwa hawana kibunda, yani ya peche alolo. Kipindi ambacho anatembea huku na kule, ndipo ambako Fall anamwambia John kwamba anatengeneza attention kwa watu wao, lakini pia itamtengenezea matatizo hapo baadaye. Ni vyema akatafuta mtu mwingine ambaye yupo nje ya mji huu na kwenda kumuuzia farasi yao. Pindi ambako John anaweza kukataa ushauri huu wa Fall, ndipo ambako mfalme huyu wa mji huu mwenye pesa nyingi kinoma noma anaingia tamaa kwa farasi yao aliyekuwa anawaona katika jiji. John alikuwa amechukua farasi wazuri kinoma. John kipindi ambacho anawapiga mnada farasi yao katikati ya kundi kubwa la watu, ndipo ambako mfalme wa mji aliwaona farasi yao tena akiwa katika jengo lake, na kisha aliweza kumfata John katikati ya kundi hilo na kuweza kushangaa namna ambavyo maskini huyu amepata wapi farasi yao. Kisha John kwa heshima ya mfalme, mfalme aliamuru farasi yao waende kwake na John anyang'anywe farasi yao. Ndipo ambako John alibaki pale na mawazo kinoma. Hapa ndipo John alipotaka mpaka kukata tamaa, ila Fall alikuwa na plan B. Fall alipiga moja kati ya mrusi na kuwaita farasi yao akarudi katika eneo lile ambalo John yupo. Farasi yao walikuwa wanakimbia huku nyuma yake mfalme naye alikuwa anavutwa katika wagon. Wagon hii walinzi wake ndio waliokuwa wanafanya kazi. Mfalme mara ghafla wagon lile liliweza kudondoka na kisha kubenuka juu chini. Mfalme aliweza kupiga uso wake katika unga. Magunia fulani ya unga alikuwa katika eneo lile la soko. Ndipo ambako mfalme anatolewa katika eneo lile, huku nyuma mwamba akiwa anatabasamu kinoma noma. Sasa basi, kulingana kwamba John alikuwa anamcheka mfalme mbele ya watu wake, mfalme akaamua kutumia maneno ya busara raundi hii, japokuwa moyo wake ulikuwa umevunjika vunjika vipande vipande, huku watu wake wengi wakiwa wanamtazama kwa namna ambavyo alikuwa mtu wa ajabu. Mmoja kati ya mshauri wake alimshauri kwamba asiwanunue farasi wale kwa John, bali ampe kazi John katika ufalme wake, na kisha awe anafanya kazi ndani ya ufalme wake, ila akinunua farasi wale watakuwa wanarudi mara kwa mara kwake, kwa hiyo yeye ndo atakuwa amepata hasara. Mfalme kwa kusikiliza ushauri wa washauri wake, ndipo ambako John aliweza kupewa kazi katika eneo la kifalme, na John naye alikubali hapo hapo. Usiku mmoja mfalme alikuwa amelala, basi akaanza kuona kwamba John anacheza katikati ya watu wengi na watu wanazidi kumpenda yeye, na huku yeye akiwa anataka kukatwa kichwa. Mfalme aliweza kuibuka na kuanza kukumbuka maneno ya John katika eneo lile, na kisha akaanza kumfuatilia anapofanya kazi. Nyakati ambazo alikuwa anamfuatilia John, ndipo ambako washauri wake wanaweza kumwambia kwamba ndoto yako inawezekana ikawa ya kweli. Sasa cha kufanya ili kuweza kuondoa roho ya kijana huyu, unapaswa uweze kumtuma katika eneo ambalo kuna ndege wanaowaka moto. Ndege wao hawajai kukamatwaga na mtu aina yoyote, na John anapaswa kwenda kuwakamata. Basi John wakati ambako alikuwa anapaki nguo zake kwa ajili ya kwenda katika eneo hilo, Fall alikuwa anamwambia kwamba John asiende katika eneo hilo, kwani ni eneo ambalo ni la kutisha. Watu wengi waliokuwa wanatafuta hawa firebirds, namaanisha kwamba ndege wa moto, walikuwa wanakufa. Kipindi ambacho John ameanza safari hii, waliweza kuona sehemu ambayo kuna karanga fulani hivi. Karanga hizi zilikuwa ni tamu kinoma noma, ila Fall aliweza kumwambia kwamba endapo karanga hizi watakula hawa firebirds, basi watasinzia kabisa, kwa sababu karanga hizi zina mafuta mengi sana na zinaweza zikawasababishia usingizi. Lakini pindi ambako John alikuwa ameingia tamaa kukula karanga hizi, Fall alimpiga teke na kumwambia kwamba endapo utakula karanga hizi, kaa ukijua kwamba na wewe pia utaingia usingizini kama mpumbavu wa tabia. Basi bwana, John pamoja na Fall waliweza kufika katika bustani ambayo ipo katikati ya desert, ikiwa na maana kwamba katikati ya jangwa. Fall pamoja na John waliweza kusubiri mpaka nyakati za usiku, ndipo ambako walianza kuwatega hawa ndege wanaotoa moto.
John alirusha karanga nyingi kinoma noma katika eneo la ardhi, na hapo ndipo ambako aliweza kuona Firebirds, yani ndege wa moto, akiwa anakula karanga hizo kama mshenzi. Na kisha aliweza kuona kwamba ndege yule alianza kulewa na kisha akadondoka chini kama mpumbavu. Nyakati hizi zote, haya yote yalikuwa ni ushauri wa Fall, farasi wa maajabu. Mama yake mzazi ameweza basi kumkabidhi John. Fall aliweza kushtuka baada ya kumuona moja kati ya Firebirds, ndege wa moto mwingine tena. Ndege huyu alikuja katika mgongo wake pindi ambako akiwa anafurahia kile ambacho kimetokea katika ardhi na kuchukua moja kati ya karanga, kisha akaanza kuwakimbiza huku na kule. Nyakati hizi ndipo ambako Fall alionyesha ujanja wake. Alimpiga moja kati ya Firebirds, kisha Fall akaanza kuzama kwenye mchanga huu. Nyakati ambazo Fall alikuwa anazama katika mchanga, ndipo ambako John alikuwa anafanya jitihada za yeye hapa angalau kumuokoa Fall. Akamuokoa Fall na kisha akakimbia katika msitu ule. Msitu ulikuwa kama vile takataka, ulianza kuungua. Ila John akatengeneza tena plani nyingine, akamrushia huyu Firebirds, yani ndege wa moto, karanga nyingine, na kisha baada ya hapo akamkamata kama mpumbavu. Kesho yake asubuhi, John pamoja na Fall walikuwa wamekaa pembezoni mwa ardhi hiyo. Pembeni kulikuwa kuna ndege huyo ambaye ni ndege wa moto. Ndege katika nyakati hizi alikuwa hawezi kutoa moto kwa sababu ya mtego huu. Hapa mwamba alikuwa ameweza kumshinda ndege yule, lakini kwake John alikuwa na huruma kinoma noma baada ya kumweza kumwona ndege yule akiwa anatoa machozi, tena machozi ya moto. Fall aliweza kumfungulia ndege yule na kisha akaweza kumruhusu aweze kuondoka. Pindi ambako ndege yule alikuwa anaamua kuondoka kuelekea angani, ndipo ambako aliweza kuachia moja kati ya unyoya, ambao unyoya huu ulikuwa kama vile asante kwake John. John alipofika katika eneo la ufalme, mfalme aliamuru kwamba John anapaswa auawe kwa kosa la kushindwa kumkamata huyu ndege wa moto. John aliweza kutoa ule unyoya katika mfuko wake, na hapo ndipo ambako aliweza kushangaa unyoya ule hauwaki moto. Mfalme pamoja na watu wake walikuwa wanacheka kinoma noma. John alikata tamaa kabisa, kisha akautupa ule unyoya katika eneo lile la ardhi. John pamoja na Fall wote walikuwa wanawasiliana. Fall alikuwepo chini ya kichanja kile pale. Mara ghafla ule unyoya ukaanza basi kushaini kwa mara nyingine tena. Hapo ndipo ambako huyu Firebirds, na maanisha kwamba ndege wa moto, aliweza kufika katika eneo lile pale, na watu wote wakaanza kumshuhudia kwamba John hakushinda kunikamata. Hii ilikuwa ni kama vile fadhila kwake John. Huyu ndege alionyesha kwamba upendo na heshima vyote vinafaa kwake kijana huyu. Mwamba alifurahi kinoma noma, na mfalme kwa aibu ya watu wake waliozidi kumpigia makofi John, aliamua kumvalisha manguo mazuri, ila moyoni mwake alikuwa na maumivu makali. Firebirds huyu alizidi kung'aa katika eneo lile pale, huku mfalme akiwa anazidi kuumia pale ambapo anamuona John akiwa anacheza huku na kule. Ila mfalme bado alizidi kuonekana kwamba hana furaha katika moyo wake. Akazidi kuwasiliana na watu wake na washauri wake wa karibu namna ambavyo atamuua kijana huyu, sababu akimuua bila kosa la aina yoyote itakuwa ni aibu na fedheha kwa mfalme ambaye alikuwa anamuonea wivu kijana mdogo. Lakini washauri wake hao walitoa moja kati ya wazo ambalo wazo hili walimshauri mfalme kwamba amwamrishe John kwenda katika eneo ambalo kuna ice, ambalo kuna ufalme wa barafu, ambako huko kuna mwanamke mmoja ambaye ni Zaramedi. Mwanamke huyo ni bikira, yupo katika eneo hilo hapo. Basi John anapaswa kwenda kumleta kwa ajili ya mfalme kutaka kumuoa. Basi mfalme aliingia kingi kwa mara nyingine, akamwagiza John pamoja na Fall. Fall amwambia John, eneo hilo ni eneo ambalo ni baya kinoma noma. Eneo hilo ni eneo ambalo linalindwa na walinzi wakali, na walinzi hao walinzi wanaweza kukutoa roho yako. Fall alimwambia John kwamba misheni hii ni misheni ambayo iko 50-50, tunaweza tukakupoteza kijana. Basi safari ilianza, wakapanda milima pamoja na mabonde kote huku, baridi ilikuwa kali kinoma. Fall pamoja na John wanafika katika lango la eneo ambalo mwanamke huyo yupo, wanashangaa kwamba hakuna walinzi. Mara ghafla John pamoja na Fall wakaanza kwenda kuelekea katika eneo la ndani. Ila kipindi ambacho John alipokuwa anaingia, Aliingia katika eneo ambalo kulikuwa kuna ice ya kichawi, yaani barafu ya kichawi. Ila wakazidi kuchakata kichwa chao na kuanza kujiuliza kwamba wataweza vipi kuingia katika eneo lile pale. Hapo hapo ule unyoya wa moto ukaweza kuchoma katika barafu na barafu ile ikageuka kuwa maji. Pindi ambako barafu imegeuka kuwa maji, ndipo ambako Fall aliweza kudondoka kuanzia juu mpaka chini, lakini kwa bahati nzuri hakuweza kuumia, ila John aliweza kuvua viatu vyake na kuingia katika eneo hilo. Pindi ambako John aliweza kumkuta mwanamke huyo ambaye ni bikira, ambaye jina lake ni Zaramed, alimweleza kwamba sababu gani yupo katika eneo lile pale na yuko pale kwa ajili ya kuweza basi kumdhuru. Ila John baada ya kukataliwa na mwanamke huyo kwamba hataki kuolewa na mtu aina yoyote na anatamani kuendelea kuishi katika nyumba yake, basi mwanamke huyo alifanya jaribio ambalo jaribio hili lilikuwa ni kwa ajili ya kumjaribu John. Alitoka mpaka nje ya geti lake na kuamua kujirusha kuanzia juu mpaka chini. John mahesabu yake hayakuwa makali kiasi hicho, ila aliamua kumfuata kwenda kumuokoa huko alipo. Mwanamke huyo alikuwa anajiuliza, je, ni kwa nini John ameamua kufanya hivi? Ila kipindi ambacho alikuwa anashuka kuanzia juu mpaka chini, ndipo ambako John alimwona mwanamke huyo akiwa anatumia gauni lake kama parachute. Lakini John naye pia kidogo angedondosha roho yake huko chini, ila aliidandia juu ya parachute hilo ambalo la mwanamke huyu, na kisha wakaweza basi kufanya michezo ya kishenzi. Mwisho wa siku hali yao ilitaka kuwa mbaya, ila Folo alikuwa amenata juu ya ice, kinamaanisha kwamba alikuwa amenata juu ya barafu. Alishuka chini na kwenda kuokoa. Farasi huyu alikuwa ni farasi wa maajabu, alikuwa na uwezo wa kuweza kuchomoa mabawa yake. Baada ya kuwaokoa, walifika katika eneo ambalo ni la msituni, ndipo ambako waliwasha moto na kisha Fall alimuita John pembeni kwa ajili ya kuanza kuongea naye maneno mawili matatu. Hii ilikuwa ni siri between men, yani wanaume wakiwa wanaongea man to man. Basi bana, Fall alimwambia John anapaswa ampeleke mwanamke huyu katika ufalme na kisha asirudi tena, akamate barabara yake na aende kuishi maisha yake. Basi huyu Zaramed, mwanamke ambaye alikuwa ni mfalme katika eneo la barafu, aliweza kushangazwa na namna ambavyo John alikuwa hana moyo wa tamaa wala kumtamani kwa ajili ya kupiga bao, kwa sababu mtu mwingine angeweza kuamua basi nyakati hizi za usiku apige cha kwake afu kisha ndo aweze kumpeleka mwanamke huyu katika ufalme, ila John hakufanya hivyo. Siku iliyofuata John aliamua kumpeleka mwanamke huyu katika ufalme. Mfalme baada ya kuona mambo yote haya alizidi kuwa na hasira, na mwisho wa siku ilibidi ampe John vitu vya thamani kinoma, na watu wengi walikuwa wanamchukulia John kama vile mtu wa thamani kwa hivi sasa, yani shujaa. Ila moyo wa kwake John ulikuwa umebadilika. Moyo wa kwake John umeshaanza kumpenda mwanamke huyu ambaye ni Zaramed. Mwanamke aliweza kwenda kumtoa katika eneo la barafu. Sasa nyakati za usiku, chumba ambacho mwanamke huyu alikuwa amelala, basi John alimpelekea mwanamke huyu maua fulani mazuri. Kisha nyakati ambazo alikuwa anapeana maua, aliweza kuingia mmoja kati ya designer. Designer huyo alikuwa amekuja basi kwa ajili ya kuweza kumbadilisha mwanamke huyu kwa ajili ya kwenda kukutana na mfalme. Ila mwanamke huyu alikuja kugundua kwamba John endapo kama atakamatwa katika eneo lile pale ataweza kuletewa shida. Kwa hiyo aliamua kumpush katika eneo la ardhi. Kisha madizaina waliweza kuingia katika nyumba ile pale na kisha akaambia kwamba inapaswa achague nguo kwa ajili ya kwenda kukutana na mfalme. Ila mwanamke huyu aliamua kuchukua nguo ambazo ni za designer, na kisha alipoweza kufika katika eneo la ukumbi hakuwa ameweza kumtambua mfalme ni yupi. Yeye akaenda kumchagua mwanaume ambaye hakuwa mfalme, na hapo ndipo ambako mfalme alichukia kinoma noma na akaamua kujitambulisha. Alimwomba msamaha mfalme na mfalme akaanza kuongelea masuala ya ndoa. Mwanamke huyu akasema kwamba siwezi kuolewa na mwanaume ambaye ni mara tatu ya baba yangu, yani mkubwa kinoma noma. Kwa hiyo mimi hapa nitaamua jambo moja, nakubaliana na wewe kwamba utaenda kunioa, ila ninaomba masharti yangu naomba yafuatwe. Mwanamke huyu alimwambia kwamba ninahitaji siku ya harusi yangu basi nivae pete ya bibi yangu, pete ambayo iliondoka katikati ya bahari. Basi mfalme kwa kumwamini John na kutaka John aweze kwenda kufariki huko anapokwenda, aliweza kumchagua John kwenda kuileta pete hiyo kwa mara nyingine. Nyakati za usiku, Fall aliweza kuona papa ambayo papa hiyo ilikuwa inaonekana juu ya anga. Kwa hiyo John pamoja na Fall waligundua kwamba wapi ambako pete hiyo ilipo kwa kuangalia direction ya upepo. Fall aliweza kufungua mabawa yake na kuanza kupaa huku akiwa amembeba John. John aliweza kudondoka baada ya ndege wengi kuweza kuwaparamia, na kisha mwisho wa siku John alidondoka katikati ya maji. Wimbi kubwa la maji lilitaka kumzomba John na kuweza kumfukia mpaka chini, ila Fall aliweza kumwokoa John. Wakati huo Wakiwa wanajaribu kukausha nguo za kwake John, waliweza kukutana na moja kati ya papa aliyeweza kufungwa kwa miaka 100 baada ya kuweza kumeza meli zaidi ya 200. Hapo ndipo ambako John aliweza kushangaa. Aliweza kuona machozi ya papa yule yakiwa yanatiririka na kujisikia vibaya sana. Basi John pamoja na Fall walipanga plani kwa ajili ya kuweza kumsaidia papa huyu. Hapo ndipo ambako John pamoja na Fall waliamua kutumia triki ya kuweza kuingia katika pua ya papa huyu ili kuweza kumsaidia kuweza kutengeneza chafya. Na hapo ndipo ambako Fall pamoja na John walifanikiwa kumsaidia, na huku akiwa ametoka ndani ya mdomo wa papa yule tena na maji mengi na meli nyingine zaidi ya 200 zikiwa zinatoka ndani ya mdomo wake. Basi baada ya tukio lile, John pamoja na Fall walikuwa wamefurahi kinoma noma kwa kuweza kumsaidia papa. Alikuwa anafanya tu kwa ajili ya upendo, na alimwona papa yule akiwa anazama chini ya bahari. Hapo ndipo ambako aliweza kutuma moja kati ya kaa kwa ajili ya kupeleka pete ile ambayo ni pete ya mwanamke yule. Hii ilikuwa kama ishara ya shukrani kwa kile ambacho alikuwa amekifanya. Sasa katika nyakati za usiku, Fall alikuwa anapeleka tena maua kwa mwanamke huyu. Lakini pindi ambako alipokuwa anapeleka maua yale, ndipo ambako masnitch, yaani wafanyakazi wa mfalme, waliweza kutambua kwamba kijana huyu alikuwa anamsnitch mfalme. Kwa hiyo walienda kumkamata na kuweza basi kumpeleka katika chumba ambacho ni chumba cha magereza. Mfalme aliweza kusikia sauti ya kwake Fall katika nyuma ya dirisha lake na kisha akampiga risasi Fall. Fall akadondoka kuanzia juu mpaka chini. Huku kijana wa watu, hapa ninamzungumzia John, aliweza kukamatwa na kupelekwa katika eneo la magereza. Nje ya chumba cha kwake Zaramed, mwanamke huyu aliweza kukutana na kifaranga ambacho kifaranga hicho kilimuongoza mpaka mahali ambako Fall alikuwa amedondoka kuelekea chini ya ardhi. Bawa lake moja lilikuwa limepigwa risasi na mwanamke huyu aliumia sana baada ya kumuona Fall akiwa katika ile hali mbaya. Lakini pia alimuuliza kwamba John yuko wapi. Kisha John alikuwa amefungwa katika chumba cha magereza. Ndipo ambako mwanamke huyu ambaye ni mjanja kinoma noma alikuja na mawazo matatu. Wazo la kwanza ni kumfanya mfalme arudi kuwa kijana. Alipompelekea wazo hili, kumbe wazo hili lilikuwa linataka kumfanya mfalme aweze kufariki. Kisha akamwambia kwamba anahitaji vyungu viwe vitatu. Vyungu hivyo vitatu vitakuwa na maji ambayo ni ya moto. Chungu cha pili kitakuwa na maji ya bahari ambayo ni ya moto, na cha tatu kitakuwa na maziwa ambayo ni ya moto. Basi mfalme akawa ameshangazwa sana na ile dawa, na kisha mwanamke huyo akamwambia kwamba endapo kama ukitumia dawa hiyo ndani ya siku moja utarudi kuwa kijana. Kabla ya kusema ndio, hapo ndipo ambako mpambe wake mmoja akasema kwamba inapaswa John ndiye awe wa kwanza katika jambo hili, ili kama John akifa biashara yake iwe imeishia pale pale. Mfalme akafurahi sana na kuweza basi kukubaliana na wazo la mpambe wake. Ndipo ambako mwanamke huyo akamrudia tena Fall katika nyakati za usiku, akamwambia kwamba naomba ukatafute ua la uhai na kifo. Ua hilo litaweza kumsaidia John katika chungu cha tatu. Chungu cha kwanza na cha pili nitaweza kumsaidia, ila chungu cha tatu itakuwa ni changamoto kwake Fall. Pamoja na kwamba alikuwa amepigwa risasi katika bawa lake, aliamua kwenda kutafuta dawa hiyo kindakindaki. Siku iliyofuata vyungu viliweza kuletwa. Vyungu hivi vilikuwa ni vikubwa kinoma. Hapo ndipo ambako mfalme pamoja na John wote waliweza kusogezwa mbele. John alitolewa magereza na watu wengi walitaka kusikia John akisema maneno mawili matatu. Ila John alipoanza kuongea, naye akasema kwamba anampenda mwanamke huyo ambaye ni Zaramed. Ndipo ambako mfalme alimkatisha na kisha akamsukuma katika chungu cha kwanza. Katika chungu hicho mwanamke huyu ambaye ni Zaramed alivua pete yake na kisha akaitupa kwake John. John aliweza kurushwa juu na kisha akaenda katika chungu cha pili. Chungu cha pili kilikuwa kina maji ya bahari. Maji haya yalikuwa kama vile barafu. Kisha yule yule Firebird, yani ndege yule wa moto, aliweza kurusha moja kati ya nyoya lake katika maji. Ndipo ambako John aliweza kurushwa juu kwa mara nyingine tena. Hii ilikuwa kizaazaa. Ila katika chungu cha tatu, huku ndiko ambako kulikuwa kunatakiwa kutumika lile ua la uhai na kifo. Fall katika nyakati za usiku aliweza kufika katika ua hilo, na ua hilo alivyokuwa anaongea nalo aliweza kuliambia kwamba ua linahitaji kwamba mtu endapo ataling'oa ua lile, basi akaye akitambua kwamba atakufa. Lakini Fall alizidi kubembeleza ua lile na kuliambia kwamba ua lile ni kwa ajili ya kwenda kumsaidia rafiki yake ambaye rafiki yake kwa hivi sasa yupo katika hali mbaya. Fall, kipindi ambacho watu wameshaanza kukata tamaa na kuanza kuondoka, Wakiamini kwamba kijana huyu wa kwao ambaye anamtambua kama John ameshafariki katika chungu hichi cha tatu ambacho kilikuwa kina maziwa, maziwa ya moto kinoma. Watu wakaanza kuondoka, ua likatupwa katika chungu kile. Ndipo ambako mwamba John akainuka huku kama vile miale ya moto ikiwa inaweza kumnyanyua kuelekea juu na kumsogeza mpaka katika eneo ambalo la kifalme. Mtoto mmoja aliyekuwepo katika eneo lile pale aliweza kutangaza na kusema kwamba John is back, yani John amerudi tena. Zara Medi alifurahi kinoma noma, huku John akiwa analetwa katika hali ambayo ni ya furaha. Mfalme kwa wengi pamoja na bashasha kutaka kurudi kwa kama kijana, ndipo ambako akaanza kuvua nguo na kujitupa katika chungu cha kwanza chenye maji ya moto. Aliweza kutoka juu ya anga akiwa katika babu, yani katika hali ambayo si ya kawaida. Watu wengi walimcheka na kisha wakaamini kwamba mwamba kifo chake ndicho ambacho kimeweza kufika. Huku Zara Medi pamoja na John wakiwa wamebaki katika eneo lile la kifalme, ndipo ambako John hakupoteza muda, akaweza kumwambia oya, njoo hapa tuanze kuyajenga maisha. Eh bana we, piga bao sasa. John akaanza maisha na watu wengi wakamtambua John kama vile kijana ambaye kwa hivi sasa ni mfalme wao mpya. Ila John hakumsahau Fall. Fall alikuwa anaamini kwamba lile ua lilikuwepo liko sahihi kabisa, lilikuwa linataka kwamba yeye hapo aweze kufariki. Lakini kumbe si kweli. Ua lile lilikuwa linamjaribu tu kwamba endapo asialiambiwa kwamba endapo ataling'oa ua lile basi atakufa, lakini hakuweza kufa. Aliweza kusubiria katika siku ya pili na hakuweza kufa. Mji mzima ulikuwa na furaha. Firebirds walikuwepo katika eneo lile pale, huku Fall naye pia akiwa ni mmoja kati ya mtu ambaye kwa hivi sasa anashirikiana na mfalme mpya ambaye ni John. E bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. E bana, hii ni moja kati ya recap mpya ya siku hii ya leo. Bye bye for now.